Siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 2022, of course, itakuwa ni siku ya mwisho katika kuelekea kumaliza mwaka wa 2022 kuelekea 2023, and tutakuwa blessed na moja kati ya performance kali ambayo watu wana expect vitu vizuri sana, burudani nzuri sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU ambayo itafanyika ndani ya Ramada. Of course, ni jambo ambalo limekuwa promoted kwa muda mrefu. I think ni kutokana na viwango vya pesa, viingilio. Unajua kwa lazima waharama watu wakaweka muda mrefu kidogo, watu wajiandae ndae, wajue keke vizuri ili mchongo we mchongo we mchongoma, umeelewa sijui.
Gharama.
And habari ni kwamba katika hiyo show ambayo wameita Cheers, right?
Cheers. Mhm.
Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, moja kati ya wasanii ambao watahusika ni Young Lunya. Hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake, kupitia kwenye Instagram yake kuposti video clip akiwa maeneo ya Ramada akiwa pamoja na Young Lunya, of course, katika maandalizi ya kuweka sawa mazingira sawa, kuangalia itakuwaje, itakuwa vipi. And kuna kitu amekizungumza kwenye Insta story ambazo anaonekana akiwa na Young Lunya, and of course ni moja kati ya, I mean, ni kitu ambacho kimetuaminisha kwamba Lunya atahusika usiku wa tarehe 31, Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU.
Oh yeah. Oh yeah. Young Lunya, Diamond Platnumz waliwahi kutuahidi collab, eh?
Yes, of course, hiki ni kitu ambacho kipo na ni cha muda mrefu kidogo.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa kipindi ambacho Diamond Platnumz yupo SA South Africa na walikutana na Lunya.
Mhm.
Lunya naye alikuwa katika harakati za muziki wake, and of course the stories zikaanzia hapo kwamba kuna there is something between Diamond and Lunya. Of course it's a joint.
Yeah, sure. Sure. Naona hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama wako kwenye fukwe hizo, not kama, yani wako kwenye hizo fukwe.
Wapo kwenye fukwe za Ramada, sehemu ya pesa.
Yes. Ehe, akaandika ni kumuelewesha na anasema ni kumuelewesha Young Lunya jinsi gani nitaingia na anasema jinsi Simba nitaingia naye vipi stejini, lakini mwenyewe anaonekana kama ana hofu na hakubaliani kabisa na wazo la mimi kupanda na Simba stejini. Akaweka emoji anacheka. Alafu kwenye Insta story iliyofuata baada ya hiyo akaendelea kwa kuandika, nikiendelea kusisitiza kuwa Simba ndiyo bao la show na nikimuomba yeye awe ndio kama anamleta stejini hivi ili kesho yake, I mean, ili kesho story iwe mbuzi kamleta Simba.
Leta Simba.
Alafu akacheka. Mbuzi na Simba kwamba wanaweza kukaa pamoja? Haiwezi, Simba anavyopenda nyama.
Haiwezekani. Sarafina, ni kwamba Simba Simba, mbuzi mbuzi, au Simba Diamond mbuzi Lunya, kwa sababu hao ndio watu ambao wanatumia hizo AKA au aka.
Diamond anataka tucheze hivyo hivyo na akili zetu. Hivyo hivyo ulivyocheza na akili yako. Kwamba tudhani labda ni simba wa porini, kumbe ni simba yeye. Au tudhani ni simba yeye, kumbe ni simba wa porini.
Hebu tuliongelee katika swala la sisi tunavyotafsiri.
Mhm.
Maana kwamba ni Young Lunya atampandisha Diamond Platnumz, right?
Yeah, nahisi hivyo. Nahisi hivyo.
Of course itakuwa hivyo. Na kama ikiwa hivyo kweli, Lunya akampandisha Diamond, means kwamba Diamond kumpa opportunity ya Young Lunya kuhusika katika show.
Yeah.
Umeelewa? Amini kwamba nini ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi pale? Amini kwamba tafsiri itakuwa ni nini?
Hakuna mtu yoyote aliyewahi kukaa karibu na Diamond au Diamond akamuongelea kwa uzuri sehemu yoyote kwenye mitandao ya kijamii au kwenye interviews, kwenye radio, kwenye TV, alafu huyo mtu asipate faida. Tuliona kile kipindi ambacho Stereo alikuwa karibu, kama Diamond alikuwa anamuelewa na anamtaja kama ni rapa yake bora.
Na mpaka kuna tetesi kwamba Stereo bwana yupo WCB kasainiwa.
Ilikuwa hivyo na baadaye tukaja kuona
Wakafanya mpe habari moja, bonge moja la joint ambalo sidhani kama Stereo anaweza kapata kama lile. Shout out to Rich Mavoko.
anaweza, he is good. Yeah, Rich Mavoko ndiye alifanya na ndo alifanya ile ngoma pamoja na Stereo, lakini ile ilikuwa ni connection kutoka kwa Biggie.
Aliua sana chorus. Mpe. Yes.
Biggie tunamuitaga Biggie Diamond, eh?
Yes.
Yeah. So Biggie ana historia hiyo ya kuwa vyema kwenye safari ya Kimuziki ya watu fulani fulani.
Kimuziki, lakini anaonekana kama sio mtu wa kuamini sana rap music, na ndio maana hatuoni kama kusaini wasanii.
Nah, you are wrong. You are very wrong.
No. Inaweza
Diamond, he used to be a rapper. Alishafanya rap song.
yes, yeah, amini kwamba Diamond huenda labda financially haiamini sana rap.
Kwa sababu wana hip hop wenyewe wanasema hip hop haiuzi.
Lakini
Haiuzwi, haiuzi. Sijui wanasemaje.
hip hop haiuzi, lakini I think hiyo ilikuwa ni kitambo, lakini this time tunaona wakina Lunya wanaendesha magari
No, lakini Diamond anaamini rap, alifanya fresh remix. Ali rap mzee baba.
Yani ninachokisema kwamba yani kwamba kibiashara ni kama biashara yake, kama aoni
Kwa sababu kibiashara sio yeye tu anayesuggest fulani achukuliwe, ni management.
ni management, right?
You understand?
Yes.
Lakini yeye kama yeye anaonekana na mapenzi mazuri tu na makubwa na muziki wa rap, na bado hatujamaliza miongo ambayo tuko nayo duniani. You understand? Anything can happen anytime. Tunaweza tukasikia kuna rapa mpya amesainiwa WCB, which is itakuwa kwa namna nyingine kibiashara itakuwa imekaa sawa. Lakini pia ukiangalia hip hop, hip hop ina misingi yake bana. Hip hop sio bana pua.
Yes, hebu tuongelee huu ukaribu ambao Lunya anaonekana nao. Yaani Lunya amekuwa msanii ambaye unamuona sehemu tofauti tofauti, unamuona huku, unamuona huku, umeelewa? Yaani kwa Diamond pia unamuona, right? Yaani tofauti kidogo na marapa wengine, kama unakuta wamebase kwa watu fulani, ila Lunya.
Labda kwa sababu yeye ni transparent, kwa maana ya hazibi kitu chochote ambacho nikisema transparent naeleweka, si ndio? Yaani anaonekana mpaka ndani, he's good, he's real. Unajua watu ambao wanashindwaga kuhang na both sides ni watu ambao wanakuwaga kama masnitch au watu ambao wanakuwa wanataka kuwa cool na sehemu zote. Unajua mtu yoyote ambaye unaona kama anataka kuwa cool na wewe, lazima ujiulize mara mbili mara mbili, is he real cool with me au anatafuta kitu chake? So yeah, huenda yeye ni mtu safi, mtu real, kwamba hana mabeef, hana nini. Kwa hiyo inampelekea kuwa vizuri na watu tofauti tofauti. Lakini watu wengine wanachagua sehemu zao labda kwa kupewa maneno, huenda yeye hayapi maneno nafasi kwenye maisha yake, au la anayo yake mengi tu mabaya ambayo bado hatujapata nafasi ya kuyajua, labda naye ndo anang'ata na kupuliza, we don't know. Lakini I think he's good.
Lakini pia kuhusiana na kupata nafasi ya kuweza kuperform kwenye muziki wake itaongeza kitu gani? Lakini pia kwa Diamond, labda tuseme labda ameona nini kwa Lunya mpaka tunaona kwamba it's like kama anaenda kumpa nafasi Lunya while kuna wasanii wengine, kuna rappers wengine ambao wanafanya poa.
No, ni matter of time.
Mimi si labda ni kwamba wana ukaribu na Lunya au kwamba Lunya anafanya the best, anafanya best more than rappers wengine, ndio maana anaenda kumpa nafasi.
No, hayupo kwenye nafasi ya kutuambia nani anafanya best, nani anafanyi best. Unamtaka sasa maneno Alikiba wewe. Lakini
Unamtafuta Mwijaku.
nachojaribu kusema ni kwamba Diamond ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa anaamini kwenye vipaji vya watu. Harmonize akikwambia story yake ya kukutana na Diamond, kama ingekuwa anafata utaratibu wa management, huenda leo tusingekuwa na Harmonize.
Kweli.
Lakini alimfata wakati ametoka kuperform Da Live kipindi hicho.
Da live.
Akamwambia bro, mimi naimba sijui nini. Yani akampokea. Ni mshikaji ambaye amehaso yeye pia anajua mtu akisema amehaso anaelewa ni nini amekipitia, you understand? Kwa ni mtu ambaye akiona anaweza kukupush kwa namna fulani, anakupush, lakini hayo mengine anakujaga kwa sababu ni biashara. Muziki ni biashara. Ukitaka tufanye kiundugu, baadaye wewe mwenyewe unaweza ukaja kuumia.
Yes.
Yaani sasa hivi unahisi na kuumiza, ila baadaye wewe mwenyewe utakuja kuumia.
Unakuja
So let's do business ili usiumie nisiumie.
utakuja kuumia. Okay, siku ya tarehe 31 Charles ndani ya Ramada, Diamond Platnumz and ZUCHU. Moja kati ya wasanii ambao tumeshaelewa kwamba bwana wao watakuwepo, watahusika katika kutoa burudani katika katika maeneo ya Ramada ni msanii rapper Young Lunya, na huenda kuna wengine ambao watakuwa surprised. So muhimu ni kufika pale ili tuweze kupata burudani wakati tunaukaribisha mwaka mpya 2023.